Kauli ya Salamovic ya kusema kwamba ligi ya Bongo haina kashikashi, haina kasi, haikupi kile unachostahili. Kocha Max Maxime amemlipua kocha huyu na kumwijia juu na kumzungumzia vibaya huko katika mitandao ya kijamii. Nini kilichojiri? Hakikisha kwamba unafuatana nasi katika dakika zote ambazo tutaketi hapa kuzitazama zile zilizochomoza hasa katika mitandao ya kijamii kunako klabu ya Young Africans mara baada ya kocha Sead Ramovic kutofuzu katika hatua ya robo finali, povu lilimtoka na nini kiliendelea? Hakikisha unafuatana nasi, na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea updates za michezo ambazo zinakujia kila siku. Kama ndo huja subscribe, basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi za michezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, kuna kufanya wewe mwanafamilia wa HNT Media uendelee kufaidi kila ambacho unastahili na kila ambacho tumekuandalia kila siku, hasa kunako anga la michezo ambazo zinaendelea kuchomoza. Bana, ikumbuke siku chache zimepita, Young Africans ameshindwa kufuzu katika hatua ya robo finali kombe la mabingwa bara Afrika. Kocha wa klabu hiyo aliweza kuzungumza kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu, huwezi ukailinganisha na ligi kama ya South Africa, Misri, Algeria na Tunisia ambazo alijaribu kuziwanisha alipokuwa akikutana na michezo ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ambayo ilionyesha kumpa nguvu na kumpa kashikashi. Lakini kocha Mecky Maxime ambaye amekasirishwa na kauli ya kocha Salamovic, kocha wa klabu ya Young Africans, mara baada ya kushindwa kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, amesema kuwa Yanga ikicheza dhidi ya timu nyingine Tanzania hapewi mchezo wa kasi, wa nguvu na ufundi wa hali ya juu. Ameipinga vikali kauli ya kocha huyo Salamovic na kusema kwamba ni kama mfamaji haishi kutapatapa, huku akihoji wenzake waliofika mbali wanacheza ligi gani? Wanacheza ligi hii hii, ila ni kwamba wamejiandaa vyema kimataifa na kusema kwamba kauli ya kusema kwamba haridhishwi na ligi yetu, basi aenda akafundishe ligi ya England au aongee na uongozi wa klabu ya Young Africans wahamia Mauritania huko iliko Al Hilal Omdurman ambayo ilimdungua katika mechi ambazo anaona kwamba yeye amepewa kashikashi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Maxime Mecky ambaye alijaribu kumvaa kocha huyu mara baada ya kauli ambayo alitoa kwamba haridhishwi na ligi ya Tanzania. Haya yalikuwa ni maneno ya kocha Mecky Maxime mara baada ya kauli hiyo ya Salamovic. Bana, kumekuwa na taarifa nyingi sana zikienea kunako mitandao ya kijamii hasa zikimonyesha kocha huyu na kauli yake ambayo alizungumza mara baada ya kutofuzu katika hatua ya robo fainali. Mambo yamekuwa mengi sana ambayo yakimzungumzia kocha huyu, lakini kumekuwepo na mazungumzo tofauti tofauti kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya mpira hapa Tanzania. Tulijaribu kupiga story na Amri Kiemba, mchambuzi wa masuala ya mpira hapa Tanzania, akazungumza katika engo yake na akamsifia kocha huyu kwamba alichokizungumza ni kweli na asinukuliwe vibaya kama kuibeza kwamba ameibeza ligi ya Tanzania, hapana. Lakini akajaribu kudadavua kwamba hata tukikumbuka kwa upande wa kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Ali Mbwana Samatta alizungumza kwamba wakati anatoka Kongo anaenda Genk, alikutana na kashikashi kubwa tofauti na alizokuwa amezizoea hapo katika ligi ya Kongo alipokuwa akicheza akitumikia klabu yake ya TP Mazembe. Lakini pia hata alivyoenda England alipokuwa amesajiliwa na Aston Villa pia alikutana na kashikashi kubwa zaidi tofauti nazo alizoziacha huko katika ligi ya Uturuki alipokuwa anaitumikia klabu yake ya Genk. Kwa hiyo alijaribu kuizungumzia katika engo hiyo kwamba kocha Sead Ramovic hajaibeza ligi ya Tanzania, ila alichokizungumza kwamba ni kama hapewi kashikasha anayostahili na ambayo alikuwa ameizoea huko katika mechi alizo katika ligi ya South Africa alikokuwa akiitumikia klabu hiyo, ambapo huyo amepewa kashikashi na ameshindwa kuiona hapa katika ligi ya Tanzania. Haya yalikuwa ni maneno ya Selimovic na haya yalikuwa ni maneno ya Amri Kiemba, mchambuzi wa masuala ya mpira hapa nchini Tanzania. Lakini bwana, nimearifiwa hapa Ikangarubu amekuja kuchukua nafasi ya Max Nzengeli, ambapo Max anatarajiwa kuondoka katika klabu ya Young Africans ifikapo dirisha kubwa la usajili kutokana na matatizo ya kimkataba kuhusiana na klabu yake ya zamani ambayo alikuwa anaitumikia FC Maniema, ambayo alikuwa anaitumikia kabla hajajiunga na klabu anayoitumikia kwa sasa Young Africans. Uongozi wa Maniema umeitaka Young Africans wamsajili mchezaji huyo moja kwa moja, na wakimchukua Max Nzengeli wakitajiwa dili kubwa ambalo Young Africans wameshindwa kumudu, na hivyo FC Maniema wanamchukua mchezaji huyo na wanamrudisha. Badala yake sasa Young Africans wamemchukua Ikangarobo ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye atarudi katika klabu yake ya Maniema FC ambayo inashiriki ligi huko katika nchi ya DRC Congo. Hayo yalikuwa ni maneno moja kati ya mwandishi mmoja wa masuala ya michezo hapa Tanzania aliweza kuainisha stori hiyo ikimtaka Max Nzengeli kurudi huko alikotoka na nafasi yake kuchukuliwa na Jonathan Ikangalombo. Kumbuka kwamba alivyotoka Jean Othos Baleke, ingizo lake lilichukuliwa na Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo na kumbe kumekuwepo na mfukuto ndani ya klabu ya Young Africans, hasa wanapokuwa wanashindwa, hasa walipokuwa wameshindwa kutimiza vipengele vya kimkataba vya Max Nzengeli, hasa walipokuwa wametakiwa kumsajili moja kwa moja kunako klabu hiyo kutoka FC Maniema, ambapo walimchukua kwa mkopo mwamba huyo ambaye amekiwasha na matunda yake imeonekana kunako klabu ya Young Africans. Mambo yanazidi, mambo yanaweza yakabadilika na Young Africans wakabaki na mchezaji huyu kwa sababu anawapa kila wanachokistahili, kwa sababu Max Nzengeli amekuwa na mchango mkubwa kunako klabu ya Young Africans, hasa kwa sasa ambapo Young Africans wanajiandaa kwenda kukamilisha ratiba ambazo walikuwa wamesalia nazo, hasa wanapokwenda kushuka dimbani kuwavaa Copco ambao watashuka dimbani hivi karibuni kukamilisha ratiba na kufungua na kutetea ubingwa wao ambao wanashikilia ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB Federation.